I wish to address myself and bring clarity to a number of issues. Solid waste management is one of the functions that are devolved to a county government under schedule of the Constitution, Kenya 2010. Over the last 3 years, my administration has invested in several interventions to address the menace of solid waste. Key among them, the Ng'arisha Mtaa program, regular repair of equipment, and hiring of more cleaners. Unfortunately, compounding the problem of waste management is the dumping of waste from the surrounding metropolitan counties in one waste collection point, and dumps sites. Worse still, some of them are even dumping waste on our roads. And that I'm saying from the neighboring counties. Private solid waste services providers have also been implicated in the dumping of waste in undesignated spaces. This necessitated policy shift, which was captured in cabinet resolution to the entire county. Privatization of waste management will inject efficiency and release government resources and attention to other functions. I direct the Department of Urban and Housing to implement this with immediate effect. At the same time, I want to appeal to our members of the public, both individuals and corporate, to exercise care and concern for the environment by disposing waste in the designated waste collection points. Segregate waste at source. Collaborate with new service providers. I call upon inspectorate team to enforce Environment Act by apprehending those flouting the law. Wale wanatupa tupa takataka ovyo ovyo, kuna sheria katika county government ya Machakos, mtu akionekana anatupa takataka ovyo ovyo ashikwe. Because we must protect the environment. Ladies and gentlemen, today I express my dismay with our county assembly. They have let us down. Among the items that had been lined up for the deliberation by the assembly was the Wikwatyo Fund and the Annual Development Plan, ADP. The ADP is the annual development plan that comes from the people, and we as a county government are able to budget according to the ADP, which is what Mwananchi wants. The Wikwatyo Fund was meant for empowering our women and youth. The ADP is meant to create empowerment vehicle for our women and youth. The ADP outlines the development agenda for the government for the whole year. The decision to adjourn assembly by Speaker has smashed the dreams and aspirations of our women and youth in this county. That was an act of irresponsibility and senseless by the Speaker. What will you tell the women and the youth of Machakos whose dreams you silenced? What will you tell the women and the youth of Machakos? Yeah, whose dreams you silenced? Do you feel their pain? Can you hear their cry? Their tears will fall on your feet. I call upon the House to reconsider the decision and reconvene immediately and give the women and the youth of Machakos much awaited Wikwatyo Fund, which is their hope for better tomorrow. Asanteni sana. Maneno ya takataka Machakos County, mumeona tumekuwa na shida mingi, watu wakitupa takataka ovyo ovyo. Takataka ni responsibility ya mtu. Unaona mtu ako kwa nyumba anakatakata vitu zake, anatoka hapo nje ya mlango anatupa takataka hapo. Katika county government ya Machakos tuko na sheria. Na nataka kuambia sasa, kutoka leo we are enforcing hiyo sheria.
Ukipatikana ukitupa takataka mahali hauko supposed kutupa, lazima sheria ifuatwe and the law will deal with you. Kwa hivyo maneno ya takataka tuangalie, na tumesema ni lazima kila mtu kwa duka yake, kwa nyumba yake akuwe na bin ya kuweka takataka. Wakiweka takataka hapo, kuna mahali kama county tunasema hiyo takataka iende iwekwe, lakini kuna watu hizi county surrounding, ukienda huko, ukienda kama Joska, takataka inaletwa kutoka kaunti ingine na malori wanakuja kumwaga takataka Joska. Nimesema kutoka leo hizo lori zishikwe. Yule atapatikana katika county government ya Machakos akitupa tupa takataka ovyo ovyo, malori yao ishikwe na itupwe ndani. Na kuna wengine hata wafanyikazi wangu wameweka hizo dumping sites kama collection points ya kuokota pesa. Kwa hivyo wale wamezoea tabia ya kwenda kumani dumping sites za Machakos County, ama kutengeneza zingine zao ndio waweze kuokota pesa, wajue wakati wao umefanya nini, umeisha. Wakati wao umeisha. And we are going to enforce, we are going to enforce the law. Kuna wengine wamezoea kutumia mafuta ya county vibaya, and we have an audit report. Mafuta ikiwekwa ya kwenda kubeba takataka, wengine wamefanya hiyo pesa ya takataka kama ni mali yao ya kuwa wanachukua pesa. Tunajua vile wanafanya, wanaenda hata petrol station, wanaenda huko, wanaenda kupatiwa pesa kwa petrol station. Nikwambie, here there is no mercy. And I'm not going to have mercy at you because you cannot allow. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Watu wanatumia vitu za county vibaya, na yeye mwananchi anaendelea na kuwa mgonjwa, takataka. Ukienda Mlolongo police station, watu wanaenda kumwaga takataka hapo nje. Na ni wale hata wale wa kubeba na mikokoteni. Tumewaambia takataka yenu mkibeba sasa lazima zipelekwe kwa those areas that we have designated as dumping site. Hapa hatutakuwa na huruma kwa maneno ya takataka. Na ule mfanyikazi hawezi akafanya hivyo, nimesema afadhali atoke mapema kabla hajatolewa na mtu. Kwa sababu hauwezi kuleta siasa, hauwezi kuleta siasa kwa kazi ya county. Maneno ya takataka hiyo sitakubali. Kingine ni maneno ya county assembly. I know there are members of county assembly who are good and genuine, and they are here. Hao wako hapa. Wamejaribu kusupport ile yote tunapeleka bunge kusaidia mwananchi. Lakini mimi nimeshangaa leo speaker wa bunge la Machakos, hizi vitu zote zilikuwa zimegazetiwa. Wikwatyo Fund ni ya watu, ni ya mwananchi kusaidia yule mama ako pale nyumbani. Ilikuwa kwa order paper na ilikuwa imegazetiwa. Sasa ameuliza county assembly wakae chini, I think minority na majority wakae chini, waende wasikizane, wataweka siku gani ingine. You see, that is a waste of public funds. How can you have more than 2, 3 special sittings? That is a waste of public funds. Kwenda kuweka kwa gazeti tena ni pesa. Kuita county assembly members ni pesa, lazima walipwe wakikuja kwa bunge. I think people need really to be more mature enough. People need to be more mature. We need to think of the decisions we make that affect our people. When it comes to work, there is nothing personal. Kama ni kazi, kazi ifanye nini? Ifanywe. Nasema kazi ifanywe. Na mimi nataka kuwashukuru hawa wabunge wote wako hapa. Hawa walikuwa tayari kupitisha hiyo, hata kama ingeletwa kupiga kura, ingefanya nini? Ingeshinda. Na ndio speaker yeye mwenyewe akasema sasa watafute, maybe, I'm sorry to say this, she doesn't feel the pain of money. Yeye ajui, unajua mimi ndio niko hapa, mimi najua vile pesa inaingia hapa, najua vile tunafinywa. Juzi assembly ilikuwa hapa inataka pesa. Mnakuja mnaniambia niwapatie pesa, hakuna pesa, na sasa ninaambiwa tena nipatiane sitting nyingine. Mwende, sio mimi nipatiane, mkuwe na sitting nyingine. Mnatafuta pesa, ya ndio kazi ya assembly iweze kuendelea. Na badala ya kuchunga hizo pesa mnapatiwa mchunge, badala hiyo kazi kufanyika siku ile inafanyika, Eh? Pesa inatumika siku hiyo, alafu inangojewa iende itumike wakati mwingine. And that is why these members of assembly are very pained, because they are also saying this is a waste of public funds and a waste of public resources. Kwa hivyo, County Assembly, we have elected members here, we have nominated members here. Anything we do, we don't do it on our behalf. We do it for the people of Machakos, and I want to ask you to continue standing with the people of Machakos. Hapo hakuna gavana analeta ati sheria ni yake. Sasa wewe hata kama unachukia gavana, tafadhali pitisha ile sheria inasaidia mwananchi. Tunaelewana? It's not about the governor, bwana. Eh? Kuna watu mimi nafanya kazi na wao and I don't like them and I have to work with them. Isn't it? Yeah. Unafanya hata kama hupendi mtu, hiyo kama hiyo chuki yako weka kando. Fanya kazi kwanza, raia ifanye nini? Isaidike. Na hiyo ni kitu ya muhimu sana. Kwa hivyo asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Maneno ya ADP hiyo sio kitu ya governor, mimi nilileta hiyo, ni ile mwananchi walipatiana na sisi tukafanya yetu. Us as a executive, we have done what we are supposed to have done. Sisi tumefuata sheria, tumepeleka vitu zote assembly according to the law. And according to the law now, we expect the assembly to do the right thing.